Waislamu tulivyo katika dini yetu, mambo yetu hayasemwi na kila mtu katika sisi. Mambo yetu ya dini hatusemewi na kila mtu. La, wapo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatanguliza katika sisi na amefanya nyoyo za Waislamu zinatulizana katika maneno yao na hukumu zao. Hao waachwe katika hayo. Wala yutaqaddam baina aidihim, na wala wasitanguliwe, siwatangulie katika hayo. Kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza ukasema ukasikiliza na ukazingatia, masala ya tahara, masala ya swala, masala ya saum na mengineyo katika masala yanayofungamana na durusi hizi. Lakini kuna baadhi ya mambo yanatokea ni makubwa katika jamii zetu. Si kila mtu atasimama ayaseme hayo na ayatolee hukumu, bali kila mmoja katika sisi anapaswa kuihurumia nafsi yake na kurudi nyuma na amtangulize mwenzake. Hakadha kana salaf, bali salaf walikuwa wanarudi nyuma katika mambo ambayo lau kama utayasikia unashangaa. Anakuja mtu na swali lake, swali la kawaida tu, swali la kawaida, anauliza, kila mmoja anakataa kujibu, anamwambia isal ghairi, muulize mwenzangu. La uhsin, sifanyi vizuri mimi. Anaituhumu nafsi yake kwamba haiwezi kufanya vizuri katika kujibu swali hilo. Ile hali inaendelea mpaka swali lile linarejea kwa mtu yule aliyeulizwa mwanzo. Yaani kwa mfano watu wamekaa watatu au wanne, yule wa kwanza analikataa swali, anaangushiwa mzigo mtu wa pili, na anakataa mtu wa tatu, wa nne, mpaka wa mwisho. Mwisho wake linarejea kwa aliyeulizwa mwanzo. Kwa nini? Si jambo dogo kuwajibu watu maswali, na unapozungumza jambo ambalo linafungamana na dini unapaswa kuwa makini. Sio na raha tu kujibu swali linakuja unajibu. Bali katika masahaba kuna wanaosema kwamba yule ambaye anayewajibu watu katika kila wanaomuuliza ni mwenda wazimu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema yule ambaye anayewajibu watu katika kila yale ambayo wanayomuuliza huyo ni mwenda wazimu. Kwa kuna baadhi ya majibu hata kama upo nayo usiyajibu, usiyatoe, ili kuwaonyesha watu uhatari wa kuzungumza na uharaka wa kujibujibu mambo ambayo yanayofungamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hakuna ulazima wa wewe kujibu swali unapoulizwa, labda katika baadhi ya hali kama usipojibu kuna madhara anaweza akatokea, na una uwezo wa kujibu hilo swali, hapo itakuwa ni wajibu kwa wewe kujibu. Sasa inafikia hali mpaka tumekaa na mashehe zetu, anakuja mtu mu'min anauliza swali, maal asaf mwanafunzi yuko mbele ya shekhe wake, nashangaa amejibu swali. Ha, huyu vipi huyu? Yaani unaanzaje kujibu swali mbele ya shekhe wako? Hadha suul adab, sio adabu hii. Hata kama unajua na hata kama shekhe wako atajibu akakosea, huruhusiwi kujibu pale pale, subiri. Akiondoka aliyeuliza, wewe utaongea na shekhe wako tena bil adab wa bil lafdh al hasan, kwanza kwa adabu na kwa matamshi mazuri. Na watu kama hawa huwa hawachelewi. Ah, hamna kitu pale, shekhe alijibu hovyo lile swali, nalijua lile, wallahi sio vile. Innal ilma bahrun, innal ilma bahrun. Acha balee katika ilmu,